Shukuru Mungu ambaye ametujalia kuvuka mwaka huu wa 2022 salama, na sasa tumeingia mwaka wa 2023, na ninakwenda kutamka neno la mwaka. Nitakupa maelezo machache kila ambacho kitakwenda kufanyika, na naamini hili ni neno ambalo Bwana limetoka katika kiti cha enzi. Neno la mwaka 2023 linasema ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. 2023 ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. It is the year of possessing the hidden treasures. It's the year of possessing the hidden treasures. Or the hidden treasures. Mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Biblia ina matamko kadhaa kuhusu hazina zilizofichika, na kuna andiko mojawapo ambalo nitakwenda Thamani nakitarajia kwa Mungu na nimekitafuta isivyovumilika. Sasa hiyo kazi, this is the year for you. Huu ni mwaka ambao kitu unachokithamini kikapate kuwa ukaweze kukimiliki. Kitu chochote cha thamani au thamani kubwa. Lakini la mwisho katika maana ya hazina, hazina ni mkusanyiko wa vitu vya thamani. It's a collection of precious things. Yaani unajua mtu akisema zamani walikuwa wanaweka vitu hazina, kunakuwa kuna mchanganyiko, yani vitu mbalimbali, kuna kama nimesema jewels, kuna pesa, kuna madini, kuna nini, vimewekwa kwenye box. Yaani hizo collection of all these precious things zinaitwa hazina. Nafikiri mmeelewa maana ya hazina. Kufichwa ni nini? Very simple. Kufichwa ni kufichwa, lakini kwa kukutafsiria, kurahisishia, kufichwa ni kuwekwa nje ya macho yako kitu usichokiona kwa sasa. Nashukuru Mungu, katika shuhuda mtu mwingine akasema, Mungu kanitendea hata mambo ambayo sikuyatarajia, sikuyaona, sikuyafikiri kwamba yatakuwa hivi. Sasa mwaka huu ni special kwa vitu ambavyo usivyovitarajia, ni kuwekwa bayana. Lakini kufichwa maana yake ni kuwekwa nje ya macho, kusitiriwa sehemu ya siri. Hiyo ndio kufichwa, kept out of sight, concealed in a secret place. Ni ndio maana ya kufichwa. Sasa tukiyakombaini yote, mwaka huu wa kumiliki hazina zilizofichwa ina maana ya kwamba ni mwaka wa kumiliki fedha au mali au tajiri au vitu vingine vya thamani au baraka ambazo kwa sasa huzioni, kwa sasa ziko nje ya upeo wa macho yako, kwa sasa ziko nje ya upeo wako wa kufikiri. Narudia tena, nikisema mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika au zilizofichwa, ni mwaka wa kumiliki fedha au mali au utajiri au vitu vingine vya thamani au baraka ambazo kwa sasa ziko nje ya upeo wa macho yako au nje ya uwezo wako wa kufikiri. Nafikiri sasa umeelewa. Naposema mwaka huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichwa, ina maana ni mwaka wa kumiliki fedha au mali au utajiri au vitu vingine vya thamani, any valuable things, vitu vingine vya thamani au baraka kifupi. Lakini hizo baraka very specifically nisikie, ni ambazo kwa sasa ziko nje ya upeo wako wa kufikiri. Kwa zimefichika, ziko nje ya upeo wako wa kufikiri au upeo wako wa kuona kwa macho. Nilianza na upeo wa nje, uko nje ya upeo wa macho yako au nje ya uwezo wako wa kufikiri. Mmenipata? Mmenipata wapendwa? Haya, andiko kuu la mwaka kuna andiko jingine nitaliongeza baadaye, lakini andiko kuu ni Isaya 45 mstari wa 3. Isaya 45 mstari wa 3. Kiswahili cha zamani kinasema, nimeiandika leo, nimeiandika. Unaweza ka project, naanza na SUV.
Hidden treasures, riches stored in secret places. Hapo wala hazungumzii darkness, japokuwa kuna tafsiri zinazungumzia darkness. Kwa hiyo hata hiyo giza ni mahali tu ambapo huna upeo wa kuona. Kichwa gizani unakiona? Eh? Wangapi wanaona gizani? Kwa hiyo ni giza kabisa, yaani mahali ambapo kuna darkness, yani giza, huwezi kuonaona vizuri. Kwa hiyo I'll give you hidden treasures, riches stored in secret places, so that you may know that I'm the Lord, God of Israel, who summons you by name. New Living Translation inasema, and I will give you treasures hidden in the darkness, ambao akaitafsiri secret places. Unaona? Au secret riches hizo, secret riches. Jamani, kuna kasiri fulani Mungu anako mwaka huu. Nisikilizeni vizuri. Kuna vitu tu Mungu unajua nyie wa mama mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, lakini kuna vitu vizuri huwa mnawafichia mara nyingine. Nishaambia mama mmoja, labda walokole wamfanyaje hivyo, anampaga vilivyofichwa fichwa mtoto anayempenda. Na hilo jaribu lilimkuta mama yake Yakobo. Nani yule? Rebeka. Akamwambia, bwana mwanangu, hebu njoo, njoo nikupe kasiri, kasiri fulani, na ndicho anachotaka Mungu akufanyie mwaka huu. Akamwambia mwanangu, kuna kasiri, njoo. Unataka kubarikiwa? Iko hivi. Tengeneza chakula. Hivi, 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 hivi. Halafu tutamuingiza chaka baba. Siwaambie wanawake mkafanye ile watoto wenu. Lakini unajua mtoto mpendaye kuna namna fulani anapata hata vitu vya siri siri. Oh, natamka Mungu akupe kibali mwaka huu. Mungu akufanye mtoto wa siri ambayo unastahili kufichuliwa hata vilivyofichwa fichwa. Mwambie Bwana njoo, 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 njoo hapa nikupe. And I will give you, hiyo New Living Translation inasema I'll give you treasures hidden in the secret, in the darkness, secret riches. I will do this so you may know that I'm the Lord, the God of Israel, the one who calls you by name. Mwisho kabisa ERV ni ile easy to read version. I will give you the wealth. Yenyewe imesema kabisa kama utajiri. I will give you the wealth that is stored in secret places. I will give you those hidden treasures. Huyu kaenda sambamba na kama nilivyotafsiri tafsiri mwanzoni. I'll give you, tena narudia, I'll give you. Ni kama anaendelea kulifafanua lile lile. I'll give you the wealth that is stored in secret places. I'll give you those hidden treasures. Then you will know that I am the Lord, the God of Israel, who calls you by name. Mwaka huu ni Mungu utamtambua wewe mwenyewe binafsi. Ni mwaka wa wewe kumtambua Mungu ni Mungu, ni Mungu wa Israeli ndio, lakini anakuita kwa jina lako na anakuita wewe, utamtambua wewe kama Mungu. Na Mungu anafanya hivyo ili umtambue kwamba yeye ni Mungu. Asante. Basi ufafanuzi kidogo wa andiko hili. Haya ni maneno ambayo Mungu surprisingly alikuwa anamwambia mtu mpagani. Na hiyo sasa ikutie moyo wewe mtoto wake. Alikuwa anamwambia mtu mmoja, mfalme wa Uajemi anaitwa Koresh. Nishawahi kutoa ka historia kidogo ka wana wa Israeli walipotekwa kule wapi? Kule Yerusalemu, na wakaenda wapi? Wakaenda Babeli. Walipita katika dola mbili kubwa wana Israeli. Dola ya Babeli ambayo nishakufundisha kipindi fulani hapa, Babylonian Empire. Lakini pia hii dola ya Babeli ikaja kupinduliwa na ufalme wa Uajemi na Wamedi, nasema Wamedi na Wajemi, na mfalme wake wa kwanza alikuwa anaitwa Koreshi. Huyu ndio alifanya mageuzi, na kwa kifupi, huyu ndio aliwaruhusu wana wa Israeli kurudi Yerusalemu, kujenga mji, kujenga hekalu, kujenga ukuta.
Utumwani, sasa anakwenda kuwafungua. Lakini sambamba na kulitimiza hiyo kusudi, akamwambia utaenda kichwa kichwa. Kazi ya ukombozi unakwenda kuifanya, lazima umiliki vitu, lazima umiliki mambo, kwa sababu nina mission na wewe, nina special task, nina jambo, nina kusudi, nina shauri ambalo nataka ulitimize, na lazima uwe na nguvu, lazima uwe na utajiri. Jamani, hamna ufalme ambao utakuwa rojorojo ukaenda vizuri. Kwa hiyo lazima amiliki mavitu. Na niseme tu kifupi kwamba hata wafalme kwa kawaida walikuwa wanamiliki vitu, vingine wanavificha kama hazina. Mi wanashangaa hivi, nyie watu wa Mbeya, huwa kuna ziwa linaitwa nini? Ziwa Kanselo pale, sio wapi? Mpaka leo vinatoka vile rubies nini, zile hela za senti 10. Eh? Watu wengine wanasema mle ndani kulitumbukizwa, kuna hazina, maboksi yana, inawezekana ni kweli ile eneo huwa mimi nishangaa watu walikuwa wanafanya biashara ya kuuza zile hela za zamani zenye matundu, wengine hata naona ni viluelue tu nikiwaambia. Lakini anyway, lakini nataka kusema wafalme walikuwa wanaficha vitu. Sasa hapa anachomwambia atamwezesha kuvimiliki hivyo vitu vilivyofichwa. Mungu mwenyewe atamwezesha. Sasa huyu mfalme alikuwa mpagani, lakini Mungu cha ajabu anamwita mpakwa mafuta wake, kwani alikuwa anakwenda kutumika kwa kukomboa wana wa Israeli. Nyie watu wa media, nirudisheni kwenye andiko, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nimesema hasa ili tulitafakari vizuri. Sasa nianzie juu kidogo, alafu nitakwenda na chini yake kidogo. Haya, inasema haya ndiyo Bwana amwambiao Koresh, masihi wake. Unajua masihi maana yake mpakwa mafuta. Sijui ni Biblia gani, labda ya Kiswahili cha kisasa au neno, sijui au nini. Inaweza kawa imetumia neno mpakwa mafuta, sijui. Hebu nipe tafsiri nyingine kidogo kama imetumika hivyo, sijui. Yes. Okay, Biblia neno. Hebu tusitike hapo kidogo. Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake. Very interesting. Nimetafakari sana, lakini tafsiri nyingi zinasema, ukiangalia commentary, ukiangalia nini, nakwambia ni kwa sababu alikwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Mkombozi alikuwa ni Masihi. Kwa hiyo kazi yake alikuwa anafanya ni almost kama kazi aliyofanya Yesu, kuleta ukombozi kwa wanadamu wote. Kwa hiyo ndio maana anamuita Masihi wake au mpakwa mafuta. Koresh ambaye nimemshika mkono wake wa kuume.
Chakula kwa mataifa, mimi ninastahili zaidi. Yesu alifika mahali akasema, siwezi kutoa chakula changu nikawapa mbwa. Watu wa mataifa waliitwa mpaka mbwa, lakini anasema hiki chakula ni special kwa wanangu. Oh, mimi niliye mtoto wangu, nakutia moyo tu na hamasa kwamba wewe ambaye ni mtoto wa Mungu unastahili zaidi. Kwa hiyo sasa hapa tunaona kwamba huyu anaitwa mpakwa mafuta kwa sababu alikuwa na kazi ya kuwakomboa. Lakini mali ambazo kwa sasa zilikuwa zimefichwa na kusitirika au kuzikwa, yeye ndio akampa michongo. Labda niwaambie, maana wengine labda hama mnaelewi, hasa vijana vijana. Mungu ndio akampa michongo, akampa connection. Yaani wewe andika kabisa, Mungu atanipa michongo mwaka huu. Yaani yeye ndio anakuambia pita hapa, fanya hivi. Wewe unafikiri Koresh angeweza? Alikuwa na macho gani ya kujua? Eh? Kwanza hata alikuwa anajua kwamba kuna mali nyingi. Mwambie, sikiza Koresh, nakushika kwa mkono wangu na kuongoza, nitapiga kila mageti, nitavunja na nini, mwisho wa siku nitakufikisha. Nakwambia haya, chimba hapa, chukua hapa. Kwa hiyo sasa kama Mungu aliweza kufanya hivyo, oh, ni zaidi sana kwetu. Historia inaonyesha, nilikuwa najaribu kuangalia nikakuta kumbe historia inaonyesha Koresh alikuja kuteka nyara za dhahabu na fedha nyingi. Katika sasa hiyo haikuandikwa kwenye Biblia, lakini historia zinaonyesha kwamba huyu bwana kikweli alikuja kuteka. Alipopindua Wababeli wale walikuwa wameshajiimarisha. Nilijaribu, sikutaka kuandika hapa, nenda kasome tu hata ukagugugugu uangalie huo mji wa Babeli ulivyokuwa umejengwa. La, ulikuwa na mageti, ulikuwa pana. Si unajua walivyokuwa wanajenga mageti, ilikuwa pana, yaani kubomoa ile ukuta sijui ufanyeje. Mageti yake ilikuwa ni ngumu, na walikuwa sasa, mimi nikashangaa, inasema ule mji ulikuwa umezungushwa na maji, yaani kuzunguka kulikuwa ni kama mto umetengenezwa, maji kabisa, maji, mto umezunguka. Hebu niambie hayo mahesabu ya kuingia hiyo, it's beyond human understanding. Ilikuwa inatakiwa tu Mungu pekee afanye jambo. Sasa kwa taarifa yako, Koresh alipiga. Alipigaje mimi sijui. Alivukaje mto? Ulitengenezwa mto ulipana namna hiyo, maji yanazunguka, ulinzi huo wa hilo jiji, hiyo ngome ya Babeli walivyokuwa wamejiwekea. Alafu wewe kirahisi tu unasema nitakwenda kuviteka. Bwana, hata Biblia inasema mpaka uwe na nguvu kumzidi yule mfalme ndio utaingia. Oh, Mungu akakupe nguvu hizo mwanangu. Mwaka huu Mungu akakupa hiyo nguvu na uwezo huo, sio kwa akili zako, sio kwa uwezo wako, lakini kwa nguvu za Mungu mwenyewe. Akakushika kwa mkono wake na kukwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, hata yale yaliyoshindikana ambayo yako nje ya upeo wa macho yako na fikra zako vikapate kuwa fungu lako kwa mwaka 2023. Kwa hiyo aliweza kufungua mali hizi, zilimwezesha Koresh kuwa na ufalme tajiri na wenye nguvu na uliomwezesha kutimiza kusudi la Mungu. Mind you, kulikuwa na kusudi la Mungu nyuma yake. Haya, hiyo ndio historia kafupi. Sasa hebu nikurudishe kidogo Isaya 44 mstari wa 24. Isaya hiyo hiyo 44 mstari wa 24 hadi 28. Huko ameitwa mpaka wa mafuta. Mungu alimuita vitu vya ajabu. Huyu Mungu, huyu mfalme. Haya. Hili ndilo neno, hili ndilo asemalo Bwana mkombozi wako aliyekuumba tumboni. Mimi ni Bwana niliyekuumba vitu vyote, niliyezitanda mbingu peke yangu, niliyeitandaza nchi mwenyewe. Mimi huzipinga ishara za manabii wa uongo na kuwatia upumbavu waaguzi, niyapinduaye maarifa ya wenye hekima na kuyafanya kuwa upuuzi. Niyathibitishaye maneno ya watumishi wake na kutimiza utabiri wa wajumbe wake. Mungu, naomba ukalithibitishe neno hili ninalosema katika madhabahu katika mwaka huu 2023, na kutimiza utabiri wa wajumbe wake. Niambiaye Yerusalemu, niambiaye, sasa sikiliza kwa makini, niambiaye Yerusalemu itakaliwa na watu. Wakati walikuwa bado hawajakaliwa, wakati hawajarudi, anasema itakuja kukaliwa na watu. Niambiaye miji ya Yuda kuwa itajengwa na Na kuhusu hekalu, misingi yake na iwekwe. Kwa hiyo kutengeneza upya hekalu, kujengwa upya nini kuta za Yerusalemu. Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii wake Isaya miaka takriban au zaidi ya 150 hata kabla huyu Koreshi hajawa mfalme. Sasa tunakuja kuruka kule sasa 45 anamwadresi yeye. Isaya anatamka tu, Bwana asema hivi. Sasa lakini najua alikuja nafikiri sijui kama alikuja kuambiwa au Mungu alifanya usimulizi. Lakini ukiangalia kile kitabu cha Ezra unapoanza tu unamkuta Koreshi anafanya mambo yake. Anaingia tu kwenye utawala, anaanza kufanya vitu hivi ambavyo tunavisoma hapa. Sina muda wa kupita huko. Lakini nachotaka kusema ni kwamba mstari wa 28 ni unabii wa Isaya kuhusu mpango wa Mungu kumtumia Koreshi. Anamuita hapa mchungaji wake kule kwenye 45 amemuita mpakwa mafuta wa Masihi kwa ajili ya kujenga upya Yerusalemu hekalu. Unabii huu ulikuja kama nilivyosema kutimia takriban miaka 150 baadaye. Mungu aliyekuumba wewe. Sasa ninachotaka kuambia ni hiki katika haya. Mungu aliyekuumba wewe ana mpango mwema katika maisha yako. He has a plan for you. Na katika misingi na plani yake, moja ni hiki na kutamkia mwaka huu. Alimpa Koreshi hazina zilizostirika ili kutimiza mpango wake. Na mimi nakutamkia wewe mwaka 2023 utakuwa ni mwaka wako wa kumiliki hazina zilizofichwa ili kutimiza kusudi lake la alilokujua hata kabla hujaumbwa. Kabla hujawepo alikuona. Na mwaka huu ni mwaka wako 2023. Oh, mwaka huu ni mwaka wako 2023. Ni mwaka wa kumiliki vile ambavyo haviwezi kumilikika au havisadikiki katika akili. Sasa nimalizie kwa mambo matatu. Najua nitakuwa na muda mwaka huu wa kuendelea kufafanulia, lakini nimalizie kwa mambo matatu ya muhimu katika kumiliki hazina zilizofichwa. Na kutamkia mambo matatu kisha nimalize ujumbe wangu wa leo. Naweka misingi tu. Mambo muhimu ili uweze kumiliki hazina zilizofichwa. Mambo muhimu ili uweze kumiliki hazina zilizofichwa. Namba 1, weka nguvu na jitihada kubwa katika kumjua Mungu ili ufalme wake uwe wazi kwako. Na hapa nipigilie msumari kabisa, twende katika Mathayo 13 mstari wa 44 ambayo inautamka ufalme wa Mungu ni hazina iliyostirika. Haya, Mathayo 13:44. Ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyofichwa shambani. Mwanangu, there's no shortcut. Mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu aliyekuita, ujue ufalme wake. Nitakufafanulia kidogo. Na ufalme wake nao anatumia sasa tunaita figurative language, kama ya picha, ni lugha ya picha. Ufalme nao unafananishwa na hazina iliyostirika. Ukimjua Mungu atakuelekeza nini cha kufanya. Anamwambia Koreshi, ninakushika kwa mkono na nikwambie ukweli, nina mpango na wewe na nitakutumia na nitafanya mambo makubwa, lakini kimoja ya kitu ambacho natamani na pamoja hunijui, utajua kwamba mimi ni Mungu na utajua mimi ni ndio Mungu wa Israeli.
Chague wapi? Au nichague siku 2 au 3 kwa wiki, nitumie hekima, niende kwenye kioski. Yusa ananisubiri huko na watoto ndio wamekazana kuja. Sasa ni wakati tayari na watoto wawili. John alishakuja, hatujakaa kidogo akaja naye kwa haraka haraka Joel. Sasa familia inaongezeka, kipato na kitaji. Ikifika tarehe 15 hela zimeisha. Sasa Mungu nifanye nini? Sasa hayo sasa ndio siri za kugundua. Nikasema hivi kabisa kwenye maombi, nikasema Mungu, naomba mimi niwe mtu wa kwanza kuishiwa kwa sababu nimekutanguliza wewe. Mimi nitafanya kazi, sitaenda kwenye vioski. Nguvu yangu yote naiweka kwenye ibada. Nikitoka saa 8 au saa 9 kwenye ibada. Maana na vipindi throughout the week. Na kote ni kama kiongozi kiongozi. Kwa wanaume mimi nilikuwa ndio mwenyekiti msaidizi. Kwa vijana nilikuwa mlezi wa vijana. Kwa kwenye kwaya ndio mwenyekiti wa kwaya. Sasa nipuuzie wapi? Nikasema ole wangu mimi. Kama kuna watu walishindwa kwa sababu ya kukutumikia, basi mimi wa kwanza. Nikaamua kwamba nitakwenda vipindi vyote. Lakini nikamwambia Mungu, kwa kufanya hivi najua ipo siku utanikumbuka, siku nisiyoijua. Hazina yangu itatoka. Kuna siku nisiyoijua. Hata sasa sijui itakuwaje kuwaje, kwa kweli nafanya kwa imani tu. Kwani ilichukua muda? Ndio hivyo nikaja kupata ile kazi ya kuwa mimi mratibu wa ukimwi wa mkoa wa Mbeya. Kitu cha kwanza kilinichanganya ni hiki. Huwa nawaambia nilikuwa mshamba sana. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui hata huwa kuna per diem DSA. Mimi nilikuwa sijui. Yaani mimi najua kuchapa kazi meta. Wanawake nachana matumbo kama sina akili. Dakika 15 mtoto ametoka. Ndio kazi nilijua. Sasa wakaniambia kwanza kazi yenyewe eti kufanya kazi kwenye program ya ukimwi. Yaani mimi naambia GTZ ndio watu gani? GTZ hivi ndio watu gani? Yaani hata aliyenifuata namwambia nafikiri ulikosea. Hili halijatoka kwa Mungu. Mke wangu ni shahidi huyu hapa. Nilimfuata mke wangu nikamwambia mke wangu nafikiri nimepata jaribu. Eti mimi nikawe dokta kwenye masuala ya ukimwi. Jamani mimi mtu mpaka leo ndio si mnajua mpaka leo mkurugenzi wa tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania. Si mnajua? Yaani ndio ukimwi nimebobea kweli kweli. Sasa nikamwambia mke wangu, hebu kwa kweli mimi naona ni jaribu. Kwa kweli mimi jibu ninalo. Upeo wa macho yangu unaniambia mimi ni gynecologist. Mungu anajua siri. Kanificha. Yaani kaenda kwa mke wangu nikamwambia huyu hapa muulizeni Yusta, mimi nimwambia mimi siendi. Mimi kama mimi siendi. Ila atakalo kuambia Mungu na lala nalo. Nikaona Mshahara 30,000. Alafu kwa wiki siku 4, piga mara 9 36, mshahara wangu wa mwezi. Kwa wiki 8 kwenda kujitambulisha, wajue kwamba kuna mratibu mpya wa ukimwi mkoa wa Mbeya. Yaani siku wiki ya kwanza 36 hiyo. Kwani kwa tunalipa shilingi ngapi? Hoteli ilikuwa shilingi 3,000. Unabakiza 6,000. Yaani nikapiga mwezi wa kwanza na wa pili miezi miwili. Piga mahesabu nilipata shilingi ngapi miezi miwili?
288,000.
Sasa hiyo sio hazina.
Ilikuwa mishahara ya miezi 9 na
Asante, mishahara ya miezi 9 nimeipata ndani ya wiki hizo 8. Nikasema aisee, sijapata kuona namna hii. Kwanza nikafikiri naiba. Tunajua walokole watakatifu kweli kweli. Kwanza nikafikiri hivi hao wamemaanisha kweli? Yaani mimi kwenda tu kuambia huyu ndio mratibu wetu mpya, asante na furahi kuwaona, Mungu awabariki sana. Asante, tutaonana, tutakuja kuonana kwenye mazingira ya kazi. Umemaliza 9,000 imeingia. Sasa kama sio hazina nini? Ah, yeye semeni sio hazina. Kama sio hazina ni nini?
ni hazina. Au kuna nao na presentation.
Ah, ni kutembea. Hata presentation kuambiwa tu, yaani umepewa na mtu wa kwenda kujitambulisha.
Na gari.
Na gari yangu mwezi. Wakati sijapata hata gari, nilikuja kuipata baadaye. Mungu wangu, yaani na dereva. Siku 4 5. Siku nikasema, Ijumaa hii hatuna kikao, mtapitiliza mpaka Ijumaa. Nikasema Mungu wewe ongeza tu, tena mpaka na Jumamosi, alafu nakuja Jumapili. Nimesahau hata kwamba Jumapili nina vipindi vya katikati ya wiki. Mimi ndio nilianza kutoka. Sasa question is, nenda kwa waulizi walikuwa wanalipwa ile baada ya masaa ya kazi kama walikuwa wanazipata hizo. Masaa tu si shilingi 1,000. Umesota. Masaa matatu 3,000. Mimi 9,000 kwa siku. Alafu sijaona hata wagonjwa. Hata kama shindani. Sasa eti dokta, hivi kweli huyo Mungu ni machinga huyo? Nimuone Mungu baba Ishai. Nikasema yeye Mungu kama kutulia hata kutumikia, unataka kula ngapi? Hapa sasa hivi ndio tunaanza na mazoezi ya Mungu nakula ngapi? Sasa hapa Mungu hapana, ndio umenichanganya. Hey, Yusta hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa. Mama watu ikifika tarehe 15 na yeye tu na kabegi hapa mbwe. Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua. Aliye mwamba, aliye nikaona na kicheko, Yusta kicheko kizuri, tabasamu, ndoa iko safi. Sasa Mungu anaponya sio? Anapiga duble duble. Sasa mnanielewa maana ya kumjua Mungu kwanza. Kifupi ni kwamba ufalme wa Mungu unahitaji kutafutwa. Na Nitakwenda mbele yako. Oh, nitakwenda mbele yako. Sio wewe utaenda. Acha kihelehele. Mwambie jirani yako acha kihelehele. Mtangulize Bwana. Tumepata shuhuda leo hapa. Yaani wewe napenda sana kijana kwa sababu yaani nikasema tu Mungu basi. Sina connection basi Mungu wewe. Unajua akili mara nyingi wanasumbuka connection. Ni nzuri kweli. Lakini acha Mungu akuinulie connection mwenyewe. Acha Mungu akutengenezee mazingira mwenyewe. Nitakwenda mbele yako na kufanya nini? Na kusawazisha mimi. Na kusawazisha milima. Kwa hiyo hapa alisawazisha Koresh, lakini kiukweli alikuwa anasawazisha ni Mungu. Nitavunja vunja malango ya shaba, nitavunja mimi Mungu nimesema. Na kukatakata mapingo ya chuma, mimi nitafanya. Oh, allow God to clear the way for you. Mruhusu Mungu aweze kufungua njia kwa ajili yako. Akasema sasa ndio baada ya hapo anasema nitakupa mimi, ndio nitakupa, sio wewe utanipa. Unajua leo namtukuza Mungu hapa kwa ajili yangu mimi, kwa sababu najua ni Mungu alinipa, sio akili zangu. Unafikiri nilikuwa najua kuliko wale maiti nani madaktari wengine walikuwa wanafanya? Nikasiri tu nafunuliwa kwa upeo fulani, lakini mimi sio kama niko against na watu kufanya nini, kutafuta hela kwa namna hiyo. I'm not against. Lakini kila mtu na namna yake anavyokwenda. Mimi nikaamua kupitia njia ya Mungu. Mwisho wakati wakaanza kusema una Godfather, sio unafanya nini? Wengine tuliwachaga Dar es Salaam nilikuwa napita pale. Yaani ndio mashuhuda hayo. Sasa hapa anasema nitakupa mimi hazina, mali iliyofichwa mahali basi, ili upate kujua kwamba mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo mimi nitakupa, lakini mwisho wa siku mtukuze Mungu. Sasa hapa ina maana kwamba Mungu atatuwezesha, yeye ndiye atatuwezesha kumiliki fedha au mali au utajiri au vitu vingine vya thamani au baraka zote tunazozihitaji, hata zile ambazo zina ugumu wa kuziona au zina ugumu wa kuzifikia. Huo una underline na hilo. Zile ambazo wewe unaona yameshindikana, Mungu hayo unayoyatamani, unayotaka uyapate, Mungu ndiye atakupa. Hata yale ambayo unayaona kwa sasa hivi hayawezekani. Baraka ambazo hata sasa hazionekani kwa macho ya nyama au kufikirika, hizo ndio Mungu anataka kukupa. Baraka zinazopatikana hata nyakati ambazo zinaonekana kuwa giza au nyakati ambazo zinaonekana ni ngumu maishani. Sikiliza, unajua tuna mkumbo wa kwenda na dunia. Ni sahihi, inaweza kuwa hata hali mbaya ya kiuchumi, lakini unaweza ukashangaa ndio watu wanatengeneza pesa nyingi wakati huo, kwa sababu tu wamegundua siri ya kuwezeshwa na Mungu. Sasa hapa nimalizie kwa kusema dumu sana katika kutafuta uwezesho wa Mungu kwa maombi. Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Hebu tuende kwenye mstari. Niite nami nitakuitikia na kukuambia mambo ya namna gani makuu na yasiyofanya nini na mengine usiyoyajua. Na underline hii, yasiyochunguzika na usiyoyajua. Haya ndio yaliyostirika, haya ndio yaliyofichika. Anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia na kukuambia mambo makuu na yasiyochunguzika. Ili kwaje kuwaje, it's none of your business.
Ng'ambo ya